Sisi tunahusika na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, lakini pia wajasiriamali, pia taasisi za kidini. Tunachokifanya, tunatoa ushauri wa kitaalamu jinsi gani hizi taasisi au haya mashirika yaweze kuendeshwa. Sasa mashirika mengi yamekuwa yakiendeshwa pasipo kufahamu nini wakifanya, lakini pia mashirika, taasisi nyingi zimekuwa zikiongozwa na mtu mmoja. Sasa lengo letu sisi kubwa ni kuhakikisha tunakuwepo na uongozi unaojitambua au ulio bora na imara katika hizi taasisi. Lakini sasa tunatamani hizi taasisi ziweze kufahamu mtiririko wa kiuongozi, kwamba nani ana mamlaka ya kufanya kitu gani katika taasisi, maamuzi yale yafanyike na nani, na sio mtu mmoja aweze kutokea na kufanya maamuzi yote yeye kama yeye. Sasa hivi dunia imekuwa iko kiganjani, so tunaonyesha hii platform inapatikana wapi, fanya nini ili uweze kukutana na labda donor fulani. Lakini pia tunatamani taasisi za kwetu sasa tusirely tu kwenye donor ambao wanatokea nje. Tunatamani kama ni taasisi, kama ni NGO imesajiliwa, basi iweze kufahamu kwamba hata kwa ndani ya nchi yetu au nchini kwetu tuna uwezo wa kupata donors au watu wa kutupatia hii misaada, tukianza na marafiki, ndugu, jamaa na hata mashirika mengine ambayo yako ndani ya nchini kwetu. Kwa hiyo Pangilia Consultants tunatamani kuona hizi taasisi zetu zikiendeshwa kufanya kile ambacho ziliweza kusajiliwa kwa ajili ya kuweza kufanya. Na tunategemea pia tunawajengea uwezo, kwa sababu unakuta taasisi moja. Kwa hiyo unapokuwa unakuja sasa kuleta hizi funds kama startup funds kwa hao wajasiriamali wadogo na wakati, unakuja kwa watu ambao unakuta sisi tayari tumeshakwisha kuwapatia elimu ya kibiashara. Kwa hiyo vijana wengi au biashara nyingi zina exist, zipo zinapatikana, lakini hazijarasimishwa. Mwisho wa siku tunakosa watu wa kuwashika mkono, wa kuwapa support hawa watu ambao ni wajasiriamali. Mwisho wa siku tunaishia kuwaona wanahangaika kila siku, hakuna matokeo, hakuna mabadiliko makubwa katika maisha yao. Lakini mwisho wa siku wanaweza kuona biashara kuwa kama vile ni mzigo fulani tena. So tunakwenda tunafeli. Pangilia, sisi tuko tayari kufanya kazi na mtu yeyote, serikali, taasisi, ziwe za kidini, ziwe taasisi za serikali, ili tuhakikishe leo hii vijana wetu wanapata taarifa sahihi, wanapata kuongozwa hadi kufikia hatua ya kuitwa wanamiliki biashara.
Naitwa Sara, natoka katika taasisi inaitwa Paloma iliyosaidia wadada ambao walijifungua wakiwa mashuleni, baadaye wakarudi nyumbani hawana shughuli yoyote ya kufanya. Mafunzo ni mazuri sana kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tujui nini maana ya taasisi, nini maana NGOs, CBO, lakini sasa hivi kwa mafunzo haya yaliyotolewa na Pangilia tumeweza kujifunza mambo makubwa sana ambayo yametupanua uwezo wangu, hata nikitoka hapa naweza nikafanya mambo mengine makubwa.
Asante. Kwa jina naitwa Daudi Mkama, ni mkurugenzi wa NGOs ya Balaso ambaye inashughulika na masuala ya kuwawezesha, kuwasaidia wakina mama wajane, lakini pia na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu, na pia kuwawezesha vijana kuwapatia uwezo ama njia ama mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali. Tulikuwepo hapa kwenye semina siku tatu, tumejifunza mambo mengi ikiwa ni pamoja na namna gani ya kuendesha hizi taasisi zetu kwa maana ya ofisi, lakini pia namna gani ya kuweza kutayarisha taarifa zetu kwa maana za kazi pamoja na ripoti mbalimbali, kuona jinsi gani ya kuweza kutafuta njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na wafadhili ama wahisani mbalimbali ambao tunaweza tukawafikishia matatizo yaliyoko katika jamii na wao wakaweza kushiriki katika kuchangia. Wito wangu kwa jamii kupitia Pangilia Consultants ni jamii ijitokeze katika namna ya kuweza kuona jinsi gani ya kuweza kuzisaidia jamii, lakini kwa lengo hasa la kutoa huduma kwa jamii na wala si kwa ajili ya kupata faida.
Kitu kingine nilichokipata ni kwamba kumbe wakati mwingine sifanyi vitu kwa sababu nahofia kwamba sina rasilimali fedha. Kumbe kuna watoa fedha ambao wanaweza wanasaidia kutoa kama wanasema kama mikopo, lakini nyingine kama grants kuweza kusaidia mimi kuweza kutumia uwezo wangu nilionao na elimu nilionao na ujuzi kuweza kusaidia jamii katika mambo mbalimbali. Tutarajie mambo makubwa kutoka kwenye jamii na hasa kwenye eneo la nishati safi ya kupikia.
Nimejifunza vitu vingi na nitaenda kuchukua hatua na kuanza kufanya shughuli zaidi za utunzaji mazingira na nikijielekeza kuwaelimisha wenzangu kuhusiana na nishati safi ya kupikia. Wito wangu ni kwamba watafute viongozi wa familia consultants, na wanaweza kama hawezi kupata moja kwa moja, wanaweza kututafuta sisi ambao tumeshiriki haya mafunzo, tunaweza tukawaelekeza ili na wao waweze kupata fursa ya kupata elimu ya kuweza kutumia uwezo wao na vipaji vyao na ujuzi walionao kuweza kutumia rasilimali zilizowazunguka na kisha kuweza kutatua matatizo yaliyopo katika jamii yetu kwa maendeleo endelevu ya taifa letu la Tanzania.
Mafunzo haya tumeweza kunufaika na mambo makubwa mengi sana ambayo wakati tunakuja hatukutarajia kuyapata haya. Tumefahamu masuala mazima ya namna ya kuanzisha NGO, tumeifahamu hiyo CSO, vitu vingi ambavyo tulikuwa tuvifahamu leo tumepata faida ya kuvifahamu. Kubwa kabisa ni ukosefu wa maarifa katika namna ya kuendesha NGO. Yaani imekuwa ni vitu ambavyo tunaishi tunavisikia tu, NGO ni kwamba ni non government organization, lakini uelewa kabisa sasa hii NGO inafanya nini, ni kitu gani? Haya ni mambo ambayo kwa uchache wa hizi siku 3 tumeweza kunufaika nayo.